Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Au niimbe mashairi pia? Huko sipo kabisa, nitawapoteza. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقدوتنا ومعلمنا وجلاء همومنا وأحزاننا حبيبنا المصطفى محمد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في حق ربه حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإني أحييكم بتحية الأمن والأمان، وهي تحية أهل الجنان. اللهم اجعلنا من أهلها، قولوا آمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kabla sijaanza, labda kwanza nitume salamu zitokazo katika nchi yetu ambayo ni nchi yenu ya Omani. Nchi ya Omani, imani, amani, inakusalimuni tahia atira tayyiba, tahia iliyojaa manukato ya upendo na amani kwa kila ambaye ni Mtanzania na kila ambaye aliyoshiriki katika ukumbi huu akiwa ni Mkenya au anatoka katika nchi yote ile katika nchi ambazo zimeshiriki katika tukio hili adhimu. Na vile vile sitosahau kutambua uwepo wa Mheshimiwa Waziri ambaye vile vile ametupa takrima na shirifa kubwa kwa sisi katika jioni hii iliyobarikiwa. Fa ahlan wa sahlan bik fi hadha al-makan. Kwa hakika nipewa jukumu hili la kuzungumza kwa nini Sautul Khair. Sautul Khair, wapendwa Waislamu, ni muradif likalima liaya fi kitabillahi subhanahu wa ta'ala. Bila shaka binadamu daima tunapenda kusikiliza yanayotuliza nafsi zetu, yanayotupelekea sisi kufurahi, yanayotupelekea sisi kuona maisha kwa mtazamo tofauti, mtazamo ambao unatuongoza njia na kutuongoza dera au kutuonesha dera ya huko tunakokwenda. Na halipatikani hilo ila kama tutaamua sisi sote kulizungumza Sautul Khair. Allah mtukufu katika Qur'ani anasema hivi: waqulu linnasi husna, nasemeni na watu kwa lugha nzuri yenye kupendeza, lugha yenye kukubaliwa na watu. Zingatia hapa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusema waqulu lilmu'minina husna, hakusema semeni na waumini tu yaliyokuwa mazuri yenye kupendeza, bali Allah mtukufu amesema semeni na watu bila kujali kabila zao au mataifa yao au rangi zao au ni mabibi au ni mabwana. Utakayemkuta mbele yako, Qur'ani inakulazimu uwe na sautul khair, msikilizishe yaliyokuwa mazuri yatakayomfurahisha, bal yatakayompambia dini yako, hatima yake ataupenda Uislamu na atakupenda. Kwa hivyo sautul khair ni jambo ambalo lenye kuvutia. Ama tunapozungumzia katika upande wa nashidi, Sautul Khair imeonesha katika miaka mingapi iliyopita kama kweli ni sautul khair, sauti ya khairi. Na hapa nitatoa mfano vijana wangapi ambao walikuwa katika njia ambayo siyo sahihi, wala siiti njia potofu, kwa sababu unazungumzia sautul khair na ni hikma. Allah mtukufu atuambia ud'u ila sabili rabbika bilhikma walmau'izati alhasana, ita watu katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa hikma. Waman utiya alhikma faqad utiya khairan kathira, na atakayetunukiwa hikma, atakayepewa hikma na Allah, basi huyo tayari alishapewa sautul khair.
Yaliyokuwa moyoni mwake yatatafsiriwa kwa utamu wa ulimi, kwa sababu moyo wake ni debe au pipa la asali. Utaona kila alitamkalo ni kheri, hata kama atamuona muasi mbele yake atatoa sautul khair, atasema huyu bado hajakuja katika njia ya Allah. Hatasema huyu kafiri, huyu kadha. Sautul khair, utamu wa maneno, waqulu linnasi husna. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innal abda la yatakallamu bilkalima min ridwanillah, hakika mja hutamka neno ambalo limeridhiwa, limepigwa muhuri kwa Allah kwamba hili nimeliridhia, ni neno tamu, ni neno zuri, neno asali. Fayaktub Allahu lahu ridwanahu ila yaumi yalqah, na Mwenyezi Mungu anamuandikia ridha yake mpaka siku ya kukutana naye. Neno ambalo ni sautul khair. Nashidi hizi zimekuwa zikiingia katika jamii nyingi sana, zikawatoa vijana wengi kutoka huko waliko katika njia ambayo siyo sahihi. Walipopata badala ambayo ni nashidi, wakasema ama kweli nashidi au sautul khair ni tamu kuliko huko tulikotoka. Kwa hiyo wakaongoka pamoja na kupenda nashidi, wakawa wanapata mawaidha ndani ya nashidi zenyewe. Bal nashidi mara ngapi ilikuwa sababu ya kutubisha vijana wetu, wakatoka huko walikokuwa wakaja katika njia ya kheri, kwa sababu nashidi utakuwa utafanya nini? Kama sasa hivi tumemsalia Mtume mara ngapi kupitia nashidi, na Allah mtukufu ametuamrisha hilo katika Qur'ani, akasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allahumma salli wa sallim alayhi. Kupitia nini? Kupitia nashidi. Na Mtume anasema man salla alayya salatan, atakayenisalia mara moja, sallallahu alayhi biha ashra, Mwenyezi Mungu ameshamsalia, amemshushia rehma mara 10 kwa sala yako kumsalia Mtume. Kwa hivyo nashidi zinatukumbusha Allah, zinatutambulisha nani Allah, zinatuelekeza katika kuifahamu ufahamu wa sahihi sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yote haya yanapitia kupitia sautul khair. Kwa hivyo vijana wetu munshidina fi shatta biqa'i al-ard, endeleeni na kazi yenu nzuri. Sautul khair itafika pahala ambapo hamtotegemea kabisa. Mnaweza kuwa sababu ya kumwokoa mtu na adhabu na ghadhabu za Allah, mkamnyakua katika hilo alikuwa nalo, mkamleta katika njia mwenye kupitia nini? Sautul khair.